Promover TV, a home of testimonies.
Dalili au ishara inayotupa kujua ya kwamba tuko nyakati na majira ya mwisho. Na tutaangalia dalili nyingine hapa hapa chini ya utendaji wa wazi wa ufalme wa giza. Nayo ni chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu, kusimama pasipo lipasa. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 15. Ni dalili na ni ishara ya kwamba tuko kwenye wakati na majira ya mwisho. Mathayo sura ya 24 mstari wa 15. Tumefika. Neno la Mungu linasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Bwana asifiwe. Hii ni dalili inayotupa kutambua ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya chukizo la uharibifu kusimama mahali pasipolipasa? Nini maana yake? Yote haya ni mabadiliko yanayotokea ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Kabla hatujaangalia mabadiliko yanayotokea nje ulimwenguni, tukaangalia vitendo visivyofaa, tulitazame kanisa ambalo Bwana ndilo analiangalia sasa. Mwelekeo wake sio duniani tena. Macho yake sio ulimwenguni tena. Macho ya mbingu ni kwa kanisa, kwa sababu ndio bibi harusi. Mwelekeo wa Kristo ni kwa kanisa, kwa sababu alikwenda kuliandalia kanisa makao na si ulimwengu. Neno la Mungu linasema anarudi mara ya pili kwa wale wamtazamiao, ambalo ni kanisa. Ulimwengu haumtazamii Kristo. Na ndiyo maana habari za Yesu kurudi mara ya pili na habari za mwisho wa dunia hazina nguvu kwao. Sana sana wameweka kwenye kejeli na dhihaka, kwa sababu ni habari zisizowahusu. Aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba yawafaa ninyi mimi niondoke, ili huyo msaidizi aje, naye haji kwa ulimwengu, maana ulimwengu haumtambui kwa sababu haumfahamu, bali ninyi mnamjua, mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu. Manake kazi ya mbingu, macho ya mbingu, mwelekeo wa mbingu ni kwa kanisa linalomtazamia Kristo kurudi mara ya pili. Ni nini kinafanyika Ya kwamba mkiona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipolipasa, mahali pasipo pake, tambueni ya kwamba majira yamewadia. Na chukizo la uharibifu ni nini? Bwana asifiwe. Ni kazi ya adui kusimama mahali pa Mungu. Ni mambo yasiyofaa kufanywa na watu wa Mungu. Mambo yasiyofaa yanafanywa na watu wa Mungu. Mambo ambayo kwa ulimwengu ni kawaida kwao kuyafanya. Mambo ambayo ulimwengu haushangai kuyafanya, lakini inashangaza na inakuwa ajabu kwa mambo hayo hayo kufanywa na watu wa Mungu. Hilo ndilo chukizo la uharibifu, kusimama mahali ambapo halipaswi kusimama. Ni mambo ya ibilisi kutamalaki kwenye madhabahu ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni uovu kuhalalishwa kwenye madhabahu ya Mungu. Manake adui amevuka mipaka sasa. Ametoka kwenye himaya yake na sasa anaingia kwenye himaya ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni ujasiri usio wa kawaida kwamba huyu mwanaume ana mahusiano na mke wa mtu, na sasa amefika kiwango cha kwenda kwa huyu mke kwenye nyumba ya mume wake. Si afadhali wangeendelea kuwa na mahusiano huko nje? Anapata wapi ujasiri wa kwenda kwa huyu mwanamke nyumbani kwake yeye na mume wake, na hata aingie chumbani kwa huyu mke? Chukizo la uharibifu, kusimama mahali pasipolipasa. Leo hii hatushuhudii uovu ukihalalishwa kwenye madhabahu ya Mungu. Eti watu wa Mungu, hatujayaona hayo? Hatujashuhudia ndoa za jinsia moja zikitaka zibarikiwe kwenye madhabahu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Hatujayaona hayo? Nini kinaendelea? Kristo alisema mtakapoona uovu umefika viwango hivyo, tambueni ya kwamba majira yamekwisha. Mtakapoona adui hana aibu kwa kiwango hicho, tambueni ule mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yasiyofaa yanabarikiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Naweza ukashangaa madhabahuni, disco la kuzimu linaimba pale na watu wanafurahi na kushangilia. Unajiuliza nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Nini kinaendelea? Ndoa za jinsia moja zafungwa kanisani, nini kinaendelea? Chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipo lipasa. Mambo ya adui yameruhusiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Mambo yasiyofaa yanafanywa na watu wa Mungu, kiasi kwamba hakuna tofauti ya mtu wa Mungu na mtu wa ulimwenguni, kwa sababu jinsi dunia inafanya ndivyo kanisa linafanya. Chukizo la uharibifu, kusimama mahali pa Mungu.
Yesu asifiwe. Alisema mkiyaona mambo haya yanatendeka, tambueni ule mwisho umefika. Tambueni majira yamewadia. Tambueni wakati wa parapanda kulia umefika. Tambueni wakati wa Yesu kurudi mara ya pili umefika. Tambueni ya kwamba ni majira ya mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo yalikuwa yanatendeka kwa siri, na sasa sio mambo ya siri tena. Hushangai kuona watu wakimwabudu Mungu wamejifunga na wanakatika viuno. Hushangai kwenye madhabahu ya Mungu. Unajiuliza nini kimetokea? Hushangai kuona watumishi wa Mungu wanaenda kwa waganga leo. Hushangai kuona mambo haya. Chukizo la uharibifu, kusimama mahali pasipo lipasa. Kwetu sisi tuyaonapo mambo haya, neno la Mungu linasema na tuchangamke, tuviinue vichwa vyetu. Bwana asifiwe. Tutambue majira yamefika, tubadilishe mienendo, tujiandae, kwa sababu majira yamefika, kwa sababu ni wakati ufalme huu wa giza umeruhusiwa kufanya kazi yake. Na ndio maana badala ya kukaa na kuungana na watu wanaozungumza, tunapotambua majira yamefika, tunajua ni nini tunapaswa kukifanya. Bwana asifiwe. Tunajua ni hatua gani tunapaswa kuchukua. Tunatambua sio wakati wa kulala usingizi, maana hata kama umedhani umesimama, ni wakati unaweza kuanguka kwa sababu ya upinzani mkubwa na vita kubwa ambayo adui anaielekeza kwa kanisa. Ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuungana na jeshi la Bwana na kuhakikisha adui anaenda kuzimu, yeye na mapepo, na watu wa Mungu wanaokolewa. Ni wakati wa kuhakikisha tumevaa silaha zote, kwa sababu ni wakati wa mapambano, ni wakati wa vita. Bwana asifiwe. Adui asipokutafuta wewe, atatafuta uzao wako. Sipokupata wewe, atapata mzazi wako. Sipokupata wewe, atapata dada yako au kaka yako. Ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoyaona haya, tunapoyasikia, lazima tuhakikishe sisi wenyewe tumesimama, na sisi tunaposimama tusimame kwa ajili ya wenzetu, tusimame kwa ajili ya kanisa. Tunayo nafasi na uwezo na mamlaka ya kuyazuia haya tukisimama sawa sawa. Tunayo nguvu ya kukomesha mambo yasiyofaa ndani ya kanisa. Tunayo mamlaka ya kuirejesha sura ile ambayo Kristo aliiacha kwa kanisa alipolinunua kwa damu yake, akaliosha, akalitakasa, akaondoa mawaa, akaondoa mambo yasiyofaa.
Tukisikia mambo haya yametokea kwa ndugu zetu, sio wakati wa kufurahi, maana Kristo analia machozi na kutoa machozi kwa ajili ya kanisa. Ni wakati wa kusimama. Bwana asifiwe. Sijui wewe uko wapi. Nilitangulia kusema kabla hatujaanza kutazama mambo ya ulimwenguni, tunalitazama kanisa na mambo yanayoendelea ndani ya kanisa. Na unapolitazama kanisa, unajitazama wewe na kujifanyia tathmini wewe na kujipima wewe. Je, parapanda ikilia uko salama? Je, hizi tabia za watu wa mwisho hazijaingia kwako kwa siri na kujificha? Ni wakati wa kuangalia wokovu wetu. Paulo alisema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mtu anayejali wokovu ni anayeangalia kioo chake kikiwa neno. Je, mimi sio mtu mwenye fitina? Mimi sio msaliti? Mimi simchukii mwenzangu? Mimi sio mtu nisiyetaka suluhu? Je, shina lililoko ndani yangu ni lipi? Ni uchungu? Na kuhakikisha umesimama kwa Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako unapoendelea kutafakari hayo na kujipima na kujiangalia. Bwana asifiwe. Jiangalie wewe kwanza, halafu liangalie kanisa. Kisha maliza kujiangalia, utajua unalo jukumu la kufanya kwa kanisa. Bwana anapolitazama kanisa ambalo ni wewe, anajiona yeye. Bwana anapolitazama kanisa ambalo ni wewe, anaiona sura yake. Bwana anapolitazama kanisa akijiandaa kwa ajili ya kuja kulichukua, na wewe ni miongoni mwao, na wewe ni miongoni mwao. Bwana anapolitazama kanisa ambalo ni ndugu zako katika Bwana, je, wanaweza kuondoka naye? Na ukipata majibu ya maswali hayo, utajua nini unatakiwa kufanya. Utajua ni hatua gani unatakiwa kuchukua. Utajua ni matengenezo yapi yanahitajika ndani ya kanisa. Utajua ni nini unatakiwa kufanya katika majira haya. Mtumishi wa Mungu, karibu unapotuongoza kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Tumejifunza na kuziona utendaji kazi wa wazi wa adui, na miongoni mwa utendaji wa wazi wa adui ni pamoja na mabadiliko ya tabia za watu wa siku za mwisho, kama Timotheo anavyoeleza. Katika hilo tu, ukijipima wewe uko wapi kwenye tabia hizo? Tumepewa tafakari. Je, ni kwamba kwenye hizo sifa umo au haumo? Ninatamani tu twende kwa tafakari tunapoomba, na kwa dakika moja tu ninatamani nisome hata ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama utaona hata moja tu inakuhusu, ujue kuna jambo la kufanya. Ya kwamba ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hilo ni moja, kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Haleluya. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninakuja mbele zako kwa sababu kipimo halisi
ninakuja mbele zako kwa sababu kipimo halisi ni neno lako,
ni neno lako, na katika mzani huu ninatambua ya kwamba nimepungua.
na katika mzani ninatambua ya kwamba nimepungua.
Jioni ya leo ninakuja kwako nikiutafuta msaada wako.
Jioni ya leo ninakuja kwako nikiutafuta msaada wako.
Ninaomba unisaidie, unitoe kwenye tabia hizi, unitoe kwenye mienendo hii, tabia za watu wa siku za mwisho
Ninaomba unisaidie, unitoe kwenye tabia, unitoe kwenye mienendo, tabia za watu wa siku za mwisho lisiwe ni fungu.
lisiwe ni fungu langu. Mwenendo wa tabia za watu wa siku za mwisho
Mwenendo wa tabia za watu wa siku za mwisho isiwe sehemu yangu.
isiwe sehemu yangu. Mimi ni bibi harusi,
Mimi ni bibi harusi,
ninapaswa kufanana na kichwa
ninapaswa kufanana na ambacho ni wewe Kristo, ambacho ni wewe Kristo.
ambacho ni wewe Kristo, ambacho ni wewe Kristo. Bwana Yesu, umetangaza wewe ni mfinyanzi, ya kwamba chombo kikiharibika mikononi mwako waweza kukitengeneza kwa upya.
Bwana, umetangaza wewe ya kwamba chombo kikiharibika waweza kukitengeneza.
Ninaomba unitengeneze, ninaomba unifinyange. Ondoa kila tabia za kale, ondoa utu wa kale ndani yangu, nifanye kuwa na utu mpya wenye kufaa kuwa bibi harusi.
Ondoa kila tabia za ondoa utu wa kale, nifanye kuwa na wenye kufaa kuwa.
Hebu omba maombi hayo kwa dakika chache, mwambie tu Bwana akutengeneze. Omba tu kwa kumaanisha, kwa sababu ni maombi yako binafsi ya kutengenezwa, ni maombi ya kutafuta kuwa bibi harusi ambaye Kristo anamwandaa. Omba tu, mwambie Bwana nisaidie. Kama kuna tabia unayoiona inakurudisha nyuma, mwambie Bwana, hiyo ndio hii tabia ndani yangu, ondoa huu udhaifu, maana hautanifikisha. Maana kwa Mungu hakuna excuse, hakuna mahali tutajitetea, hakuna mahali kukumbatia udhaifu kwamba ndio ubinadamu wangu. Tumeambiwa iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Ni lazima tuwe watakatifu, hakuna namna yoyote Bwana atachukuliana na udhaifu wetu, atachukuliana na dhambi zetu. Nguvu ya ushindi kwa kila dhambi iliachiliwa pale msalabani. Hebu mwambie tu nisaidie, mwambie tu ondoa kila udhaifu, ondoa kila shina la dhambi, ondoa kila uharibifu ndani yangu, ili siku parapanda ikipigwa niweze kuisikia, niweze kukulaki, niweze kuinuliwa, niweze kukufikia. Hebu omba kwa ajili yako. Tusaidie Mungu wa majeshi, tuwezeshe Kristo Yesu. Hebu unapoomba liombee kanisa. Unapomaliza kuomba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya wengine. Omba kwa ajili ya wengine. Mwambie Bwana lisaidie kanisa lako, sote tumepungua. Hebu nenda kwa nafasi ya kikuhani kabisa, usimame kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya wengine. Omba maombi hayo hayo kama uliojiombea wewe. Mwambie nisaidie, lisaidie kanisa lako, tusaidie sisi ni kanisa lako, lisaidie kanisa. Pengine watazame unaoabudu nao kila siku. Mwambie Bwana tusaidie sote, maana hakika tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Hizi tabia zipo hata kanisani kwangu, lakini siku ya leo kwa damu yako na uweza wako Kristo, faa na yale yasiyofaa, ili Katika jina la Yesu. Hebu omba ombi hilo kwa ajili ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya watumishi, tunaomba kwa ajili ya wote wenye daraja katika kanisa. Mungu wa neema ukawasaidie, ukawape ufahamu wa kiungu wa kukomesha mambo yasiyofaa, ya kukomesha kila machukizo, ya kuondoa uharibifu ndani ya nyumba yako, ya kuondoa uharibifu ndani ya madhabahu yako, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo aliye hai. Bwana, ukafungue akili zao, ukafungue ufahamu wao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Haya sio maombi, bali ni uumbaji. Tumeumba katika ulimwengu wa roho, nawe utakwenda kuyatia muhuri. Roho Mtakatifu utakwenda kuudhihirisha uumbaji uliofanyika katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu imekuwa katika jina lako. Amen. Basi tuketi wana wa Mungu kwa dakika chache. Nikukaribisha tena mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya maombi ambayo tuko nayo kwa siku tatu. Tuna ratiba ya maombi ya siku tatu kwa ajili ya mwezi huu wa 9. Haleluya. Tumeanza jana, tunaendelea leo na tutamaliza kesho jioni baada ya kutoka kwenye ibada makanisani. Tutafanya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitafuta kuuteka mwezi wa 9. Haleluya. Kuyateka yale yote ambayo Bwana ameachilia kwa ajili yetu kwa mwezi huu wa 9. Haleluya. Nikuinue kwa dakika moja, karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Shangilie Mungu kwa ajili ya mwezi wa 9. Hautakuwa mwezi wa hasara kwako, hautakuwa mwezi wa machozi kwako, kwa sababu tunakwenda kuumba jinsi tunavyotaka na jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Kwa dakika tu chache naomba usimame. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya mwezi wa 9. Na kwa sababu tumeiona tarehe 1, tutaiona tarehe 30. Na kwa sababu tumeona mwezi wa 9 akiwa ametulinda kwa miezi 8, tutamaliza mwaka huu tukiwa salama. Na tunakwenda kumwambia Roho Mtakatifu jambo, kwa sababu anasubiri ni nini kinatoka kwenye kinywa chako. Tunakwenda kumwambia Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwezi wa 9, kwa sababu umenipa neema ya kuingia tarehe 2 ya mwezi wa 9, nitamaliza tarehe 30. Sitamaliza kama mnyonge, sitamaliza kama niliyeshindwa, sitamaliza kama mgonjwa. Nitaumaliza huu mwezi nikiwa mshindi. Nitaumaliza huu mwezi nikiwa nimeinuliwa. Nitaumaliza huu mwezi nikiwa nimeongezeka. Nitaumaliza huu mwezi nikiwa nimekuwa mtakatifu katika jina la Yesu.
Sijui ni nini kinakuzuia kwenda kwenye mafanikio yako. Sijui ni nini kinakuzuia kumfurahia Bwana. Huo ni mlima kwako, lakini tunalo neno. Nataka uliachilie hilo neno. Bwana akamwambia Zerubabeli ya kwamba ni nini kinaweza kusimama mbele yako. Kila mlima unakwenda kuwa tambarare. Leo ongea kwa mlima wa maisha yako ya kwamba ndani ya mwezi huu wa 9 kila mlima utaondoshwa, kila kilima kitashushwa, nchi yako itakuwa tambarare. Baba, katika jina la Yesu ninalituma hili neno kwa kila kilichosimama kama mlima kwenye utumishi wa watu wako. Ninalituma hili neno kwa kila kilichosimama kama mlima kwenye afya za watu wako. Ninalituma hili neno kwa kila kinachowakilisha mlima kwenye ndoa zao. Ninalituma hili neno kwa kila kinachowakilisha mlima kwenye afya zao. Mlima, sikia neno la Bwana. Ni wakati wa kuondoka na kuwaacha watu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema, Bwana umesema kila palipopotoka patakuwa pamenyooka, na kila paliposawazika, kila palipopaluza patakwenda kusawazishwa. Ninalituma hili neno, kila njia iliyopotoka kwenye maisha yangu iende ikanyooke sasa. Kila palipopaluza paende pakasawazishwe. Ikiwa ni afya iende ikasawazishwe, ikiwa ni uchumi uende ukasawazishwe, ikiwa ni watoto waende wakasawazishwe katika jina la Yesu. Liachilie hilo neno kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Achilia hili neno, litayatimiza mapenzi ya Mungu. Achilia hili neno katika jina la Yesu. Achilia hili neno katika jina la Yesu. Achilia hili neno kwa ajili ya kuzitengeneza njia zako. Achilia hili neno likayatengeneze maisha yaliyoharibika. Achilia hili neno likaibua biashara iliyokufa. Achilia hili neno likayatimize mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kwa mwezi huu wa 9. Sema, Baba umesema utukufu wako utakwenda kufunuliwa kwenye maisha yangu, na wote wenye mwili watakwenda kuuona. Kwa neno hilo naomba unitukuze kwa mwezi huu, nauomba utukufu wako kwenye maisha yangu. Kila aibu ikutane na utukufu wako, kila fedheha ikutane na utukufu wako, kila kudharauliwa kukutane na utukufu wako, kila kukataliwa kukutane na utukufu wako. Oh, kila fedheha ikutane na utukufu wako, kila dharau kutokana na umaskini, Baba achilia utukufu wako. Mwezi huu wa 9 hakutakuwa na aibu. Mwezi huu wa 9 hakutakuwa na kukataliwa. Mwezi huu wa 9 hakutakuwa na kushuka chini. Mwezi huu wa 9, Baba tunaachilia utukufu wako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Zitakuwa ni siku 30 za kutukuzwa. Maisha yetu yatatukuzwa, watoto wetu watatukuzwa katika jina la Yesu. Umesema kwenye neno lako ya kwamba nisiogope, kwa maana wewe uko pamoja nami. Nisifadhaike, kwa maana wewe ni Mungu wangu. Umesema utanishika mkono, umesema utanisaidia, umesema utanitia nguvu. Kwa neno hili, e Bwana, nitakapokutana na hali za kutisha, ujasiri wako ukawe ni ngao yangu. Ninapokutana na hali za kunitia hofu, ninauomba ujasiri wako kupitia neno lako, maana Uombe huo ujasiri wa Mungu. Sema, mimi ni simba wa kabila la Yuda, chochote nitakachokutana nacho sitaogopa, kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nami. Hali yoyote nitakayokutana nayo sitafedheka, kwa sababu wewe Mungu utanishika mkono. Yote nitakayokutana nayo sitarudi nyuma, kwa sababu umesema utanisaidia. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwambie Bwana asante. Utakuwa ni mwezi wa kuona utukufu wako. Utakuwa ni mwezi wa kushuhudia uaminifu wako. Mwambie Baba asante, maana utakuwa ni mwezi wa kuinuliwa. Kila siku itakuwa ni siku ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana ukiwa unaketi kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Andaa sadaka yako sasa. Andaa tu sadaka yako, ukiambatanisha na maombi uliyoyaomba. Nasema jambo juu ya hiyo sadaka. Mwambie Baba, sadaka hii ikanene mema kwa ajili yangu kwa mwezi huu wa 9. Mwambie sadaka hii ikawe ni kumbukumbu mbele zako kwa ajili yangu kwa mwezi huu wa 9. Sadaka hii ikakumbukwe mbele zako kama zilivyokumbukwa sadaka za Kornelio, kama ilivyokumbukwa sadaka ya Habili, na zaidi sana ninapoiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu, Bwana ikasimame kwa ajili ya kunipigania wakati ambapo nitakuwa siwezi. Sadaka hii ikazungumze kwa ajili yangu, sadaka hii kanene kwa ajili yangu. Adui atakapotaka kunionea, sadaka hii ikasimame ikikukumbusha maneno haya na agano tuliloingia na wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mshangilie tena Bwana kwa makofi, maana ametusaidia tunapoelekea tu mwisho wa ibada yetu jioni ya leo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia na kutuwezesha. Wale ambao tumekuwa pamoja tangu saa 4, najua ni mashuhuda wa uweza wa Mungu uliotuwezesha mpaka sasa. Na pili, niweze kuwashukuru washiriki wote kwa kuja na kujumuika pamoja nasi. Niwashukuru kipekee Promover TV kwa kuja na kushiriki pamoja nasi na kukifanya kile kinaendelea hapa kiweze kusikika kwa mamia na maelfu ya watu. Bwana sifiwe. Na tangazo langu la 4, wale tuna huduma ya uimbaji na maombi, Bwana sifiwe. Kama unaamini naweza kusimama kwenye vitengo hivyo, tukasimama pamoja katika kuitegemeza kazi ya Mungu, basi tunaomba tuonane nasi baada ya ibada hii. Na tangazo langu la 5 ni kuhusu ujenzi wa hema yetu kwa maana ya kuwezeka. Bwana sifiwe. Ndio mpango tulionao kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12. Tunatamani ibada yetu ya mwisho ya mwezi wa 12 au ibada yetu ya kwanza ya Januari tuwe tumekamilisha hema kwa maana ya kuwezeka. Tunamshukuru Mungu maana tumepata bati za kutosha kuwezeka jengo zima, tumepata tofali Za kuinua hizo kozi zinazohitajika, na sasa tunasubiri tu hesabu za fundi juu ya vyuma vinavyohitajika, na tukikamilisha hayo hakuna kitakachokuwa kinatuzuia tena, na kwa nguvu ya Mungu tutakwenda kulikamilisha jengo letu. Tunazidi kualika yoyote mwenye sadaka chochote bila kuangalia kiwango, liko jambo litafanyika, na tunajua Mungu tunayemtumikia hata yaacha maisha yenu pasipo kuyagusa. Kesho tunamalizia ratiba yetu ya maombi kwa ajili ya kuteka mwezi huu wa 9, ikiwa ni siku yetu ya tatu. Tunakuwepo hapa kuanzia saa 11 jioni. Karibu. Nawakaribisha kwenye ratiba yetu siku ya Alhamisi. Itakuwa ni Alhamisi yetu ya kwanza kwa mwezi wa 9, na Bwana atanena ni nini amekiandaa kwa ajili yetu kwa mwezi wa 9. Tutatembea kwenye hicho na tutaona Mungu akituinua. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema hayo, sina la ziada. Nimeangaza nikaona hakuna mgeni, lakini fanyika mwinjilisti wa huduma ya TGN. Shuhudia juu ya watu, waambie watu waje mahali ambapo wataisikia kweli, mahali ambapo watalisikia neno la Mungu, mahali ambapo watajifunza, watamjua Mungu na watajua jinsi ya kuishi katika maisha haya. Mungu awabariki. Karibu kwa ajili ya kuahirisha ratiba yetu.
Basi hebu inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu kwa ajili ya leo na kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa uweza uliyejaa neema na rehema nyingi. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambao Bwana umewapa kibali tangu asubuhi tuko nao na hata waliokuja kwa ajili ya ratiba ya jioni. Mungu wa uweza, asante kwa ajili ya ibada hii ambayo umetuhudumia hakika, umetulisha na kutunywesha. Na hata wakati huu Mungu wa uweza, tunapohitimisha ratiba hii, ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Wanapoondoka, Mungu wa majeshi, chochote ambacho kimepandwa ndani ya mioyo yao, adui asipate nafasi ya kukiiba hata kukiharibu, kikaendelee kuzaa na kuzaa na kuzaa katika maisha yao. Ukawahifadhi na kuwakumbuka. Wasaidie Mungu wa majeshi, saidia familia zao, ukaziwezeshe na kuzistawisha. Wanapotoka hapa Bwana, ukawe pamoja nao, ukawafikishe salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa ajili ya ibada za kesho, maana kila mmoja mmoja atakwenda kushiriki ibada. Mungu wa majeshi, ukawahudumie katika ibada, ukakutane na mahitaji yao, ukakutane na maisha yao, ukakutane nao katika yote, e Bwana, ili jina lako likazidi kutukuzwa. Wote ninawaweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amina. Mungu awabariki sana. Tutakutana tena Jumamosi kwenye kipindi kama hiki, lakini pia Alhamisi kwenye ratiba ya neno letu la kinabii la mwezi. Amina.